Leo tumehitimisha safari iliyoanza ya uchaguzi mkuu kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025 kwenye suala la wagombea kwenye ngazi hii ya udiwani. Dar es Salaam ina kata 102, ina majimbo 12, lakini leo tutazungumza kuhusiana na kata 102 ambazo zimeshapata wateule wake waliopitishwa jana na kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya mkoa kilichoketi katika ukumbi wa Karimjee na kufikia maamuzi yafuatayo. Zingatio la uteuzi huu lazingatia kanuni za uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola, kanuni ya 9 kifungu cha kwanza inayosema mgombea yeyote wa CCM anayetaka kuingia katika chombo cha dola atateuliwa kwa kuzingatia kura za maoni zilizopigwa. Mgombea atakayeteuliwa ni yule aliongoza kwa wingi wa kura za maoni alizopata, isipokuwa kwamba endapo itathibitika kura hizo za ushindi amezipata kwa njia za rushwa na hila mbalimbali, kikao cha uteuzi wa mwisho hakitamteua kwa nafasi aliyoomba. Chama cha Mapinduzi katika mchakato wake wa mwaka huu kimekuja na mfumo mpya wa uteuzi wa kupata wagombea wake. Tumekuwa na vikao vitatu. Kikao cha kwanza baada ya kuchukua fomu kilikuwa ni kikao cha uchujaji. Kikao cha pili kilikuwa ni kikao cha uchaguzi, na kikao cha tatu kilikuwa ni kikao cha uteuzi. Kwa hiyo vikao vya uchujaji vilikwenda mpaka ngazi ya sekretarieti ya taifa ambapo majina yalikuwa mengi, lakini kikao cha uchujaji vilionelea kurudisha, kupunguza baadhi ya majina na kurejesha. Kikao cha uchaguzi vilifanyika kupitia mikutano mikuu maalum ya mikoa ya kata, mikutano mikuu maalum ya kata ambapo walifanya uchaguzi. Na sasa jana katika kikao cha halmashauri kuu ya mkoa, baada ya kupita vikao kadhaa vya uteuzi, halmashauri kuu ya mkoa ilihitimisha safari ya uteuzi iliyoanzia kwenye vikao vya kamati za siasa za kata, kamati za siasa za wilaya, kamati za siasa za mkoa na mwisho ni halmashauri kuu ya CCM ya mkoa. Wilaya ya Ilala yenye majimbo manne na kata 36 katika jimbo la Ilala, wagombea wa zamani 7 walirejea na wagombea watatu wapya waliingia. Jimbo la Kivule lenye kata 6, wagombea wa zamani watatu na wapya waliorudi walioshinda ni watatu. Jimbo la Ukonga lenye kata 7, wagombea mmoja wa zamani na wagombea wapya ni 6. Jimbo la Segerea lenye kata 13, wagombea 7 ni wa zamani na wapya ni 6. Viti maalum ni madiwani 14. Wilaya ya Temeke yenye majimbo matatu ina jumla ya kata 23. Jimbo la Temeke lenye kata 13, madiwani wa zamani waliorejea ni 11, wawili ni wapya. Jimbo la Mbagala lenye kata 6, wagombea wa zamani hakuna, wagombea wapya ni 6. Jimbo la Chamazi lenye kata 4, wagombea wa zamani ni mmoja, wagombea wapya ni watatu. Jimbo la Kigamboni lenye kata 9, wagombea 6 ni wapya, wagombea 6 ni wa zamani, sorry, na wagombea watatu ni wapya. Wilaya ya Ubungo yenye kata 14, jimbo la Ubungo lina kata 8, wagombea wa zamani wamepita 4 na wapya wamepita 4. Jimbo la Kibamba lenye kata 6, wagombea wa zamani ni 0, wagombea wapya ni 6. Jimbo la hapana.
Wilaya ya Kinondoni ina majimbo mawili, jumla ina kata 20. Jimbo la Kinondoni lina kata 10 na jimbo la Kawe lina kata 10. Katika jimbo la Kinondoni wagombea watano wapya na watano wa zamani. Jimbo la Kawe wagombea watatu wa zamani, wagombea watatu wa zamani, wagombea saba ni wapya. Viti maalum wana wagombea wana madiwani saba wa zamani, amerejea mmoja. Ndugu waandishi wa habari, kwa uteuzi huu mtabaini kwamba asilimia 50.98 ya wagombea walioteuliwa ni wapya na asilimia 49.02 walioteuliwa ni wa zamani. Hii inatoa picha pana ya mchakato wa kidemokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi.